Duniani, japo kuna chukua taifa kama Marekani, COVID 19 inavyowasumbua na ndio linaloongoza kwa vifo vingi, kwa wagonjwa wengi. Theluthi moja ya wagonjwa wote duniani wako Marekani. Lakini Marekani hiyo hiyo leo hii kuna misukosuko mikubwa ya maandamano ambayo haijawahi kutokea kwa takribani zaidi ya miaka 50 almost Marekani. Vurugu kubwa. Kwa nini maandamano hayo makubwa ya kiasi hicho? Kutokana na ukatili wa mauaji ya ndugu yetu George Floyd. Ameuawa kikatili tu ndugu yetu. Ameuawa na nani? Na jeshi la polisi. Ni janga kubwa kweli. Wengine sasa vurugu imeanza duniani, sio Marekani tu, imehamia na nchi za Ulaya, hata Afrika watu wanaandamana kutokana na kifo cha mtu huyu mmoja. Mauaji ya kikatili. Wengine wanasema ni ya kibaguzi. Mimi mtaalamu wa majanga, ukiniambia ni mauaji ya kibaguzi, ndio na hapana. Kwa sababu kwani hata huko Afrika si tunauana wenyewe kwa wenyewe? Kwani watu weupe kwa weupe si wanauana wenyewe kwa wenyewe? Tukitambua utambuzi wa uhai wa utu wa binadamu tutavuka. Sasa dunia imepata mtikisiko kwa mauaji ya mtu huyu kwa kikatili. Kwa hivyo tunatumia nguvu zetu zote, uwezo wetu wote kulaani mauaji haya ya ndugu yetu George. Tunatoa pole kwa familia yake, tunatoa pole kwa taifa la Marekani, tunatoa pole kwa dunia kwa msukosuko huu, kwa mtikisiko huu. Mtu atajiuliza kwa nini unazungumzia Marekani? Maandamano haya makubwa, vurugu za Marekani, mtikisiko wa uchumi wa Marekani unakukumba hata wewe hapa. Unatukumba sote dunia nzima. Kifo cha mtu huyu mmoja kinaleta mtikisiko dunia nzima. Sasa ukatili wa namna hii tunaulaani kwa nguvu zetu zote. Na ndani ya itikadi yetu ya utu, utambuzi wa uhai, nguzo ya haki msingi ya maisha iliyopo ndani ya itikadi yetu, ndio maana tunasema kwamba licha ya kulaani tunajifunza nini? Watanzania tunajifunza nini? Serikali ya Tanzania inajifunza nini? Majeshi yetu yanajifunza nini? Sababu sio jambo la kucheka cheka wala jambo la, ni funzo jipya kwa dunia. Nasema maandamano hayajawahi kutokea Marekani tangu wakati wa Martin Luther King Jr. Makubwa kiasi hicho, licha ya misukosuko mingine. Kwa hivyo utashi kutambua thamani ya uhai wa binadamu, kila mwanadunia. Dunia imekuwa kijiji. Huwezi ukasema hili la Marekani halipo Tanzania, sio kweli, au sio la Mkenya, au sio la India, ni la kidunia. Na sisi tujifunze, hata na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama Tanzania vijifunze kutokana na hili. Ni mtihani mwingine mkubwa. Tusione matukio namna hii yanatokea hata kwetu Tanzania. Kwa hivyo NCCR Mageuzi tunasema hapana, haya hayavumiliki. Wote wamesaini tamko la ulimwengu la haki za binadamu, limesainiwa Marekani tarehe 10 ya mwezi wa 12 mwaka 1948. Tamko hili la miaka takribani miaka mingapi sasa hivi? 72. Lakini bado ukiukwaji wa haki za binadamu kwa kiasi hiki, ukatili wa kiasi hiki unatokea. Yabidi dunia tusimame kwa pamoja, na hasa wale wanaoamini ndani ya utu wa binadamu, uhai wa binadamu, kusema hapana. Na sisi NCCR Mageuzi tunasema hapana. Hili uwezo ukasema eti hii ni natural disaster, eti ni janga asili. Hapana, ni kati ya yale majanga yanayosababishwa na binadamu. Is a known known risk kwenye yale makundi 96, asilimia 96 ya majanga yote ya dunia. Na Mwenyezi Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa. Kwa hivyo tuwasaidie vijana wetu hawa. Alafu sisi tunaishi hoja kwa kielelezo, kwa vitendo. Kwa mfano, sisi NCCR Mageuzi, safu ya viongozi, unaona? Na tumeshinda NCCR Mageuzi kati ya vyama vyote 19.
Tumeshinda ile lengo la tano la malengo endelevu ya dunia, usawa wa jinsia. Gender sensitivity, usawa wa jinsia. Iko gender equality. Hapa makamu mwenyekiti mwanamama, katibu mkuu mwanamama, naibu katibu mkuu mwanamama. Nenda kwenye chama kingine chochote Tanzania. Chema cha jiuza kibaya cha jitembeza. Tunafanya kwa vitendo. Sasa mimi nitoe rai kabisa kwa vijana wengi kujitokeza kugombea udiwani, kugombea uwakilishi, kugombea ubunge, na kwa mujibu wa sheria wenye miaka 40 na kuendelea, akina mama wajitokeze, akina wanaume wajitokeze kugombea urais wa Zanzibar, urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili tuiweke Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Tanzania ni yetu sote, hakuna mwenye hati miliki ya kusema kwamba hii ni yangu. Alafu kuna vyama vingine wanajitokeza wanaona kwamba mimi ni bora kuliko mwingine. Wote sisi tumesajiliwa, na kila chama cha siasa ni chama pinzani cha mwenzake. Kila chama cha siasa chenye usajili. Ndio sababu tuna itikadi tofauti, tuna sera tofauti. Kuna masuala ya kushirikiana kwa vyama. NCCR Mageuzi sio kwamba tu tunataka tushirikiane na vyama, iko ndani ya katiba. Na katiba yetu inasema wazi kabisa tutashirikiana na jamii, tutashirikiana na watu, tutashirikiana na vyama vingine vyenye madhumuni na malengo yanayofanana na sisi. Iko ndani ya katiba ya NCCR Mageuzi. Na shabaha na lengo kubwa la NCCR Mageuzi ni kutoa madaraka ya dola. Achana na umbea umbea wa mitaani huko. Ni kutoa madaraka ya dola. Mtu mzima mambo ya ovyo tu. Lengo ni madhumuni ya chama chochote, na dhumuni letu liko ndani ya kati ya madhumuni 18. Lengo la kwanza kabisa ni kutoa madaraka ya dola. Kwa hivyo wanaosema labda NCCR Mageuzi hawataki tena sijui, NCCR Mageuzi ilipozaliwa NCCR tarehe 12 ya mwezi wa 6 mwaka 91 siku ya Jumatano, NCCR kama kamati ya taifa ya mabadiliko ya katiba. Lengo letu kubwa kamati, kabla hata mfumo hujaanza rasmi, kamati ya taifa ya mabadiliko ya katiba. Na ndio maana viongozi wakuu wako hapa wote. Tumetana Dodoma, tumeshauriana, tunampongeza sana katibu mkuu kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa mwaka huu. Katibu mkuu amewasilisha taarifa kwetu viongozi, na hasa ilani ya uchaguzi ya chama, maandalizi yake, na ajenda yetu kuu kwenye uchaguzi huu ni katiba mpya. Tunaendeleza katiba mpya, kauli ya umma inayotokana na umma, umma unataka ujiongoze namna gani? Katiba mpya ni haki yetu, ajenda yetu haijafa. Na ukizungumzia katiba mpya ni kauli ya umma inayotokana na umma, umma unataka ujiongoze namna gani? Kwa hivyo ni kauli shirikishi, ni jambo shirikishi la Watanzania wote, vyama vya siasa, taasisi, mashirika ya kidini, wakulima, wafanyakazi, wavuvi, kila Mtanzania ni shirikishi, kauli ya umma inayotokana na umma, umma unataka ujiongoze namna gani? Ndio ajenda kuu ya NCCR Mageuzi. Kwa hiyo sisi kushirikiana na vyama vya siasa, tunashirikiana mpaka na vikundi vya kijamii. Vyama vya siasa ndio ajenda yetu kuu, iko ndani ya katiba kushirikiana. Na kwenye ushirika wowote si mnaweka terms mezani? Mbona 2015 tulikuwa kwenye ushirika mzuri tu Ukawa. Na Ukawa ni mtoto wa NCCR Mageuzi. Ukawa ni katiba, na katiba ndio baby wa NCCR Mageuzi. Kwa hivyo tunaalika na jamii yote tuende kwenye ajenda ya kuiweka Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Kwa hivyo tulipokea taarifa ya viongozi wakuu, tukajishauriana jana, tukaona ilani yetu ya uchaguzi inaandikwa vizuri, ajenda kuu nyingine zote zitaibeba ajenda kuu, masuala. Ukishasema katiba na tume imo humo ndani na mambo mengine yote yamo humo ndani. Na ingine kuhusu ratiba ya uchaguzi ya uteuzi ndani ya chama ambayo kiutendaji ataitoa katibu mkuu. Yaani mwanzoni mwa wiki ijayo atatoa ratiba yote ya uteuzi ndani ya chama. Sababu mwenyekiti ni msemaji wa chama, mimi ni kiongozi wa chama, katibu mkuu ni mtendaji wa chama.
Mambo ya kiutendaji yatafanywa na watendaji na mambo ya uongozi yatafanywa na mwenyekiti, ndio msemaji mkuu wa chama.